Ongea haraka haraka, maana mimi inabidi niwahi saluni huko sasa hivi, saluni yangu naisimamia mwenyewe.
Okay. Sikia nikwambie. Sitaki kuamini kama kweli unatoka na Dr. Moses. Kwa sababu hizi habari nimezipata kwa mtu ambaye namwamini sana. Hii imekaaje? Sikutegemea haya maneno kuja kuyasikia kutoka kwenye mdomo wa mtu mwingine, bali na kauli ya kutoka mdomoni mwako.
Ni kweli. Tena afadhali hata huyo mtu alivyokuletea hizo taarifa, maana ningekwambia mimi usingeniamini. Sijui ni nani aliyokuletea hizo taarifa kwanza, eh? Ningempongeza.
What? Unasemaje? Okay. Unaweza kuniambia ni kosa gani ambalo mimi nimekukosea mpaka inafikia hatua unauadhibu moyo wangu kiasi hiki? Hmm? Ina maana upendo wangu kwako imekuwa ni fimbo kuuadhibu moyo wangu, si ndio? Kwa kweli sikutegemea kama naweza kufikia hatua hii. Ila tunatakiwa utambue, nakupenda sana.
Vizuri. Na mimi naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii, muda huu, sitaki nikuone unakanyaga hapa nyumbani kwangu. Na ukikanyaga hapa utaamkia polisi. Tumeelewana?
Nionee huruma mwenzio. Eh? Hivi kwa mfano, chukulia haya maumivu ambayo mimi nayapitia. Hmm? Hivi viatu ambavyo mimi navivaa, ningekupa wewe vivae. Imagine ni maumivu kiasi gani ambayo ungeyapata. Hmm? Au nataka nitangaze kwa kila mtu kwamba bwana, mimi huyu mwanamke nampenda, nitangaze kila mtu atambue, si ndio? Eh? Unaniumiza moyo wangu. Yaani kiasi kwamba mpaka sielewi hata nifanye kitu gani. Haya, nitangaze basi mbele za watu kwamba bwana, mimi nampenda mtu fulani.
Nakujua ukianza kuongea wewe huwa umalizi haya.
Dr. Kizito, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Siku nyingi hatujaonana.
Ni kweli kabisa.
Aisee. Kweli haya mambo yamesababisha sasa hata kuonana tuna siku nyingi tunakaa hata hatuonani. Sasa yaani mwenzako hapa baada ya kustop tu kwenda kazini na mambo kubadilika, yaani napitia wakati mgumu sana hapa nyumbani kwangu. Yaani mimi na mke wangu gomvi kila siku. Yaani hamna siku ambayo nikakaa kwa amani. Sijui mwenzangu unawezaje kuihandle hii hali?
Dr. Mwaki, mimi mwenzako namshukuru sana Mungu. Mke wangu amekuwa mwema sana tangu kipindi chote nachopitia hiki kigumu. Pamoja na yote ni kwamba familia yangu yeye ndo anayeitunza. Pamoja na magumu ninayopitia.
I see. Kwa hiyo hakuvunjia heshima hata kidogo. Anakuheshimu vizuri kabisa. I see. Nikwambie tu kweli. Mshukuru sana Mungu kwa kupata mke mwema. Yaani mwenzako baada ya kustop kwenda kazini hakuna rangi sijaiona kwa mke wangu.
Pole sana ndugu yangu.
Yaani ugomvi, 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 ugomvi. Na katika hili nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Pole sana ndugu yangu. Ila nikwambie tu kitu kimoja, endelea kumtegemea Mungu. Atakusaidia nawe pia, kila kitu kitakuwa sawa. Unaonaje leo nikutoe out ukapunguze mawazo hayo ulionayo?
I see. Sasa hapo, hapo sasa, hapo ndo umenena sasa. Hapo umenena. At least kidogo nitaenda kurefresh. Na mimi niko sawa. Niko fresh kabisa. Umeona hapo? Sidhani kama wewe unafikiri nitaingia hata ndani.
Ulishajiandaa? Basi poa, twende.
Tuondoke. Tuondoke.
Yaani nahisi Dr. Moses hanipendi kabisa. Pamoja na kuonyesha jinsi gani nampenda, lakini imeshindikana. Hapa ni heri nirudishe penzi langu kwa Fashion kabla hata hajanikatia tamaa. Ngoja nipigie simu. Mambo Fashion.
Halo, habari?
Njema tu, baadaye naomba uje nyumbani kwangu. Sasa ole wako usije.
Kwani naongea na nani? Mbona sikuelewi dadangu? Jitambulishe please.
Kwa hiyo Fashion, ina maana namba yangu umefuta, si ndio?
Ah, ah. Kumbe ni wewe mshamba.
Kama amekata simu au amepata mwanamke mwingine?
Mtaalamu, huyu ndo rafiki yangu ambaye nilikwambia ana matatizo makubwa sana. Lakini mbali kusema ni rafiki yangu, lakini pia huyu ni bosi wetu. Tunafanya kazi kwenye hospitali yake. Ana matatizo makubwa sana. Naomba umsaidie. Naomba umsaidie. Yaani sisi hapa tunaishi mjini kwa sababu yake yeye.
Naombeni mnisikilize kwa umakini sana. Mbele yake huyu naona kiza, tena naona kiza kikubwa sana, alafu sina uwezo wa kumsaidia, ila anachotakiwa kukifanya huyu, matatizo yake yaondoke na yapotee kabisa katika maisha yake, inatakiwa arudi kijijini kwao, na akishindwa kurudi kijijini kwao hatoweza kufanikiwa kwa jambo lolote lile, na hata aende wapi.
Mtaalamu, nitalipa kiasi chochote cha fedha ili mradi uweze kunisaidia. Fanya maarifa mengine zaidi ya mimi kwenda kijijini, maana siwezi kwenda kijijini.
Nitakudanganya kwa matatizo yako wewe yaishe, inabidi urudi kijijini kwenu.
Dr. Moses, kwani yule mganga amesisitiza sana rudi kijijini?
Naam.
Eh? Au kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia mimi sikielewi? Hebu jaribu kuniambia ili tujue tunasaidiana vipi.
Dr. Moses, kila mafanikio ya mtu hayakosi changamoto. Kiufupi, yanayoendelea kwenye maisha yangu sikudhani kwamba yataota mizizi kiasi hiki. Mimi natokea katika kijiji cha mbali ambapo nilipokuwa mdogo, kabla sijaenda kusoma, wanakijiji walinichagua mimi niende kupata elimu ya wazungu ili niweze kwenda kukisaidia kijiji. Na baada ya kupata elimu hiyo, wazazi wangu walifariki katika kijiji hicho. Nikaona haina budi mimi kurudi katika kijiji kile. Ndipo nilipoamua kutengeneza hospitali ili niendelee kuishi mjini. Lakini matatizo yamekuwa makubwa na kila mtaalamu naenda ananisisitizia nirudi kijijini. Hata Nesi Sabla alinipeleka kwa mtaalamu wake, alitoa majibu haya haya kwamba mimi nirudi kijijini. Siwezi.
Dr. Moses, wewe ni bosi wangu, lakini pia wewe ni mtu wangu wa karibu. Mimi nakuheshimu sana. Katika hili Naomba usifanye masiara kabisa. Naomba usifanye masiara kabisa. Mimi yule mganga ninamwamini sana. Na mimi nakuahidi nitashirikiana nawe bega kwa bega ili tujue tunatatua vipi hii changamoto. Kwa sababu kweli ukishindwa kufanya hivyo mambo yatazidi kuwa magumu. Hebu angalia maisha ambayo tunaishi sasa hivi na sisi tunakutegemea wewe.
Nitakaza roho, itabidi niende kijijini, lakini kwa sasa twende kwenye gari nikupitishe kwako, alafu nikapumzike. Nitakupigia simu ni maamuzi gani nimechukua.
Okay, sawa. Basi sawa, haina shida.
Tuondoke.
Okay, sawa.
Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses.
Dr. Moses,
Yes.
afadhali umerudi.
Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses,
Sofia, una tatizo gani? Maana umenishtua.
Yaani mambo ni yale yale yanajirudia kila siku. Leo tena wakati nafanya usafi nikasikia watu wanaongea chumbani kwangu. Nimenyata taratibu kwenda kuchungulia, lakini sijakuta mtu yeyote yule. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa sasa, naogopa sana, naogopa.
Pole sana Sofia. Nilidhani nikikuleta kwenye nyumba yangu unaweza kupata furaha kulingana na matatizo ambayo nimekukuta nayo pale hospitalini kwangu. Lakini huwezi amini, hichi kitendo cha mimi kutoka mara kwa mara hapa nyumbani, natafuta solution ya haya matatizo ambayo nawe yameanza kukusumbua. Na unajua kabisa sababu iliyofanya mimi nikafunga hospitali ni pamoja na haya mauzauza. Siwezi nikakubishia kwamba huoni hao watu unaowaona kila siku, nikitokea mimi siwaoni. Inawezekana ni kweli, maana ni miongoni mwa hayo matatizo ambayo yamesababisha nikaifunga hospitali. Naomba uwe mvumilivu, hili litafika mwisho. Sawa
Sawa Dr. Moses, nitavumilia, japokuwa inaniumiza na kunitesa pia. Chakula kipo tayari mezani, unaweza kwenda kuoga and then ule.
sawa, ngoja nikaoge kwanza, maana nimechoka.
Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses.
Mke wangu. Wewe Nupti. Nupti.
Vipi bwana unapiga piga makelele?
Mbona unajivuta vuta sana? Mke wangu, kesho ninasafiri naenda mkoani. Kwa hiyo nilikuwa naomba nifulie nguo zangu, maana nguo zangu zote ni chafu, sina hata nguo ambayo naweza nikaivaa kwa kesho. Na hiyo safari ni emergency, kwa hiyo nisaidie kunifulia nguo zangu.
Kwa maisha haya yalivyokuwa magumu humu ndani, napata wapi nguvu mimi ya kutoa miguo yako ndani nije nikufulie wewe hapa nje?
Tumboni kwenyewe hamna kitu, tunachokula kieleweki. Leo hii nichukua minguo humo ndani nije nikufulie hapa nje, unataka nizimie au nife kabisa?
Mke wangu, mbona umefika mbali sana? Kwa hiyo kama maisha ni magumu ndio huwezi kunifulia nguo, si ndio? Lakini pia ukae ukijua haya yote unasababisha wewe mwenyewe. Kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi napata pesa, nilikuwa nakusisitiza sana ufanye biashara. Sasa tungekuwa tunasaidiana. Wewe ni kama umeyataka mwenyewe.
Kusaidiana? Hivi ulipokuja kwetu ukatoa sijui posa, ukaja ukatoa mahali ukanioa, ulikuja pale ukamwambia babangu namchukua mwanao tunaenda kusaidiana majukumu. Ulisema hivyo? Mimi umenileta hapa ili unihudumie kama babangu na mamangu walipokuwa wananihudumia, sio mimi nikusaidie wewe kuhudumia familia. Sijui umenielewa? Mimi hiyo sio kazi yangu. Tuna usiniingize kabisa huko huko, upambane mwenyewe. Kwanza kazi ziko nyingi, kwani lazima ung'ang'anie huko sijui daktari sijui nini, kaokote hata makopo huko eh? Kuna kazi kibao, kuchimba mchanga, kubeba matofali, saidia fundi. Si ukafanya hivyo upate hela hapa tuje kula. Unakaa kaa tu hapo unafuga fuga mandevu tu.
Asante sana. Nashukuru. Yaani mimi na elimu yangu nilikuwa nayo hii. Nikakota makopo, si ndio? Sawa, haina shida.
Kwa nategemea elimu yako. Hivi huko shule ulisaidiwa wewe? Maana ni ufupi na akili zako ni fupi, yani kila kitu ni kifupi kifupi. Hivi kwa hiyo kama una elimu huwezi kubeba mchanga, si maisha magumu? Wewe vipi? Hebu nitolee ujinga ujinga wako mimi hapa. Tena mimi nataka kula hapa. Hapa nataka kula. Katafute hela huko.
Hata kama ningekuwa na akili fupi ningekuwa daktari.
Oh, karibu.
Poa. Vipi?
Safi. Mzima.
Okay, niambie fresh.
Karibu ndani.
Ah ah. Maureen, mimi siwezi kuingia ndani. Na hata hivyo kwenyewe hapa nimekuja tu kwa sababu nimekuheshimu. Nimeona simu zako zimekuwa nyingi sana, nikaona hebu ngoja nitekeleze hiki ambacho unakihitaji. Kwa hiyo mimi kuniambia sisi tuingie ndani, sihitaji sababu mambo yatakuwa mengi. Sawa.
Fasheni, lakini mbona umekuwa mkali hivyo? Eh?
Sikia nikwambie kitu. Unajua siku zote mpe mtu uhuru ajue cha kufanya. Umenitesa sana mwenyewe unatambua vizuri. Alafu siku zote unavyoona wewe kitu cha nini, kuna wenzio huwa anawaza atakipata lini. Labda tu nikwambie kitu, mimi sihitaji kupoteza muda na wewe. Mimi niliona bora nikuache uendelee na mambo yako ili mradi tusisumbuane. Sawa. Mimi niliamua nikuache ili uendelee na maisha yako kwa sababu wewe tayari ulikuwa na chaguo lako ambaye ulikuwa umemchagua Dr. Moses. Kwa hiyo kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho wa kunipigia simu zako wala kunitumia meseji zako, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nina mpenzi wangu ambaye ananipenda kuliko unavyofikiria wewe. Wewe haukuwa chaguo sahihi kwangu, na ndio maana ulichagua kuniumiza moyo wangu. Nimekupigia sana misele, nimemaliza viatu hapa, lakini hakuna cha maana ambacho nimeambulia. Kwa hiyo unavyonipigia simu zako za usiku, alafu hicho kipindi nipo na mwanamke wangu, huwa najisikia vibaya sana, kwa sababu mara nyingi huwa anaona simu zako mpaka ananiuliza huyu ni nani. Umeona? Sihitaji, maana itafika muda utanifanya unigombanishe mimi na mpenzi wangu, kipenzi cha roho yangu. Sihitaji tufike huko. Wewe endelea tu na maisha yako kiroho safi. Ulishanikataa, nimekubali. Baki na maisha yako, maisha mema. Asante kwa kuniumiza.
Please, usinifanyie hivyo.
Habari za
Wakati huu ndugu mashabiki mnatufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya BabaJoan. Kwa jina naitwa David Maxiala au unaweza kuniita Mwaki, director wa series yetu ya Dr. Moses. Kwanza kabisa kabla sijaendelea mbele, ningependa niombe radhi kwa hiki ambacho naenda kuzungumza sasa hivi, sababu sisi kama timu kuna changamoto ambayo tumekutana nayo. Tulianza vizuri series yetu ya Dr. Moses, lakini kwa bahati mbaya tumekutana na changamoto ambayo ipo nje ya uwezo wetu. Mwisho wa siku kama timu tukakaa tukaona series yetu ishie njiani kutokana na changamoto ambayo tukutana nayo, na hii changamoto iko nje ya uwezo wetu kama ndivyo nimesema. Kwa hiyo kwa hilo ningependa mtuwie radhi mashabiki zetu, lakini pia ningependa pia nitolee ufafanuzi kwa ufupi namna ambavyo series yetu itakiwa iishe ili kusudi muweze kuelewa kile ambacho kitakiwa kufanyika. Series yetu kwenye mwendelezo ilitakiwa Dr. Moses na Dr. Mwaki wasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda kijijini baada ya kupewa maelekezo na mganga. Then walipofika kijijini wakafuata utaratibu wote, ukafanyika matambiko. Baada ya hapo wakarudi mjini, na baada ya kurudi mjini maisha ya Dr. Moses yakawa yamebadilika tena kwa muda mfupi, kwa sababu tayari alikuwa amefanya kile ambacho alishaagizwa akifanye na wataalamu ambao wote waliomwambia, lakini pia baada ya kwenda kijijini. Kwa hiyo baada ya kurudi tu kutoka mjini, baada ya mambo kukaa sawa, mwisho wa siku akaendelea na huduma yake, nikiwa na maana kwamba hospitali yake ilifunguliwa. Baada ya hospitali yake kufunguliwa, akaendelea na kazi kama kawaida. Baada ya kuendelea na kazi, basi tamthilia yetu ilitakiwa ishie hapo. Sasa baada ya hapo, hii ina maana gani au tunajifunza nini kupitia hii tamthilia yetu ya Dr. Moses? Nafikiri wakati tunaandaa hii tamthilia tulilenga kitu kimoja, kwamba katika maisha yetu ambayo tunaishi sasa hivi bado kuna baadhi ya makabila bado wanaendelea kuabudu na kuheshimu mila na desturi zao. That's why tunaona Dr. Moses alichaguliwa na kijiji chao kwamba akapate elimu, then baada ya kupata elimu akaahidi arudi kwenye kijiji chake aje asaidie kijiji chake. Lakini kwa bahati mbaya alipomaliza ile elimu, alipopata maisha mazuri, akawa amesahau tayari ahadi ambayo aliahidi. Mwisho wa siku akakutana na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunapata picha kwamba katika maisha ambayo tunaishi sasa hivi bado kuna makabila au kuna vijiji ambao bado wanaheshimu mila na desturi zao. That's why tukaona tuandae series yetu kuweza kuwakumbusha watu au kutoa elimu kwamba watu wakae wakijua kwamba bado tunaishi katika maisha ambayo bado kuna utaratibu au kuna makabila ambao wanaishi kwa kuheshimu mila na desturi zao. Lakini pia mwisho wa tamthilia yetu ya Dr. Moses ni mwanzo mzuri wa tamthilia yetu mpya ambayo soon itaanza kuruka kwenye YouTube channel yetu ya BabaJoan. Kwa hiyo tunaomba mkae tayari kwa ajili ya kuipokea tamthilia yetu mpya ambayo itaanza kuonekana hivi karibuni. Asanteni sana.
Changamoto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana siyo shwari, hii hali siyo hali. Ama kisa kazi yangu inayopelekea lawama zote mikuzipokea, maana siyo shwari, sijui wapi nitapata fadhali. La matatizo kila kukicha, mara kwa mara matukio ya kutisha, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Ama kuna mali ambapo nimekosea, naona kama adhabu mimi ndo napewa, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses, Dr. Moses.